Nimeambiwa kwenye ujenzi wa shule ya wavulana ya Katavi yalinunuliwa mabati yasiyofaa. Nani aliyeagiza haya mabati? Takriban milioni 198, karibu milioni 200 mmenunua mabati yasiyofaa. Nani alienda kununua? Serikali imetoa fedha nyingine ya kwenda kununua mabati yanayofaa ili hali ilishatoa fedha. Nani alienda kununua? Mkurugenzi yuko wapi? Mmeenda kununua mabati Resa Roofers ya jijini Mwanza, mabati 4,000 yasiyofaa.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa nini mlinunua mabati na mnajua hayo hayafai? Na fedha hii milioni 200 ambayo mlinunua, kwa nini serikali itoe fedha mara mbili kwenye jambo hilo hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli hizo bati zilinunuliwa kwa mzabuni ambazo hazifai.
Nani aliyeagiza bati ambazo sizo zinazotakiwa kutumika?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni watumishi ambao waliweza kusaini na kumlipa
Nani aliyesaini?
kwenye mchakato wa manunuzi mpaka ulipaji.
Nani aliyesaini? Nani aliyeagiza? Nani alisaini? Mnaagizaje bati ambazo sizo zinazotakiwa kutumika?
Waziri Mkuu, ni watumishi,
Nani? Nataka kuwajua hao watumishi waliofanya hii, wamesababisha serikali itoe fedha mara mbili.
afisa manunuzi pamoja na walimu pamoja na kaimu mkurugenzi.
Hiyo fedha milioni 200 isharudi.
Bado Mheshimiwa Waziri Mkuu.
RPC agiza huyu mkandarasi ambaye ameleta bati sizo na hawa watumishi wote ambao walishiriki, kamata wote mpaka hii fedha irudi na wachukuliwe hatua za kisheria. Mambo gani ya kijinga ya aina hii? Fedha ambayo tungenunua madawati watoto wasikae chini, imeenda kununua mabati ya ovyo. Imenunua mabati ambayo sio, na fedha imeendelea kubaki huko, inafanya nini? Fedha ya serikali, mabati sio, imebaki kule, inafanya nini? Na wewe ndio mkurugenzi, umechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mzabuni tunaye, aliendelea na tuliendelea kuwasiliana naye arejeshe pesa zote, mpaka sasa hivi hajarejesha, lakini mawakili wetu wa serikali wameingilia kati na kwamba
Mnasumbua mawakili, tumempa fedha ameleta bati tusizozitaka. Mnasumbua mawakili wa nini kwenye jambo lililo wazi? Kamanda, mwelekeze kamanda mwenzako akamatwe asiwe huru mpaka arudishe hii fedha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.